Kuelekea tarehe 19 bwana, watu wanazungumza mengi.
Ndio.
Hivi libo la Simba kwa sasa hivi unalizungumzaje? Joshua Mutale, Leonel Ateba wanafungua uwanja, Kibu Dennis amerudi uwanjani, Debora Fernandez kama kawaida anapiga mawe katika eneo la kiungo sasa hivi. Kwanza unazungumzaje kuelekea tarehe 19?
Binafsi kwanza nasema ukianzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Kongo pamoja na Mozambiki yote, Tanzania yetu, Tanganyika, Zanzibar yote. Tunasema sasa hivi ndio wakati pekee wa kuburudika kwa mpira, kwa sababu Simba ndio timu ambayo huwa inaonyesha show kubwa ya mpira na ndio timu ambayo wananchi wengi huwa wanaipenda. Na ukitaka kuamini haya ninayoongea mimi, angalia hata kwenye mabanda ya mpira yaliyoko hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi sana Simba inapocheza, vile viti vya mbele vyote usipowahi kwenye mabanda ya mpira, wanakaa mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga na wanakaa kuishuhudia timu ya mpira Simba. Kwa hiyo na mashabiki wao wa Yanga wanakaa mbele.
Wanakaa wanachama wa Yanga kwenye mabenchi ya mbele.
Mi wanajiuliza iweje wanakaa mbele wakati ile timu sio yao? Ni kwa sababu tu timu yao ya Yanga haikufanya vizuri kwa muda wa miaka mingi. Kwa hiyo wanaishi kama mateka kutokana na ukoloni waliopitia miaka mingi ya nyuma. Na ndio maana ukiwaangalia mashabiki wa Yanga pamoja na viongozi wao huwa wanakuwa kama mshale unacheza hivi, ni kutokana na mapigo makubwa waliokutana kutoka kwa Simba. Kwanza mafanikio ya Simba aliwaumiza, na pili kufungwa sana na Simba. Kwa mfano ukiangalia 1977 Yanga anakula bao 6.
Ndio. Hebu nikumbushe 1900?
1977 tarehe 6 mwezi wa 6 Yanga anakula bao 6 na kuna
Yaani zile bao tano zile za kipindi kile mpaka Kaseja anapiga penati, kumbe tayari ishapigwa 6.
alishapigwa 6 1994, wakiwemo wataalamu. Sasa komando mwenzangu anaitwa Madaraka Selemani mzee wa Kiminyio.
Selemani fundi huyo.
Mpira naomba ni utangaze kidogo kama ningekuwa mtangazaji.
Hebu tangaza Madaraka Selemani mzee wa Kiminyio.
Nakumbuka ngoma ilipigwa kutoka kwa Mohamed Mwameja ikaenda kwa Fikiri Magoso, akampigia pale Twa Hamidu, Twa Hamidu kwake Deo Mkuki, Deo Mkuki kwake George Masatu, George Masatu anasukuma kwake Mapafu ya Mbwa Ramadhani Leni, anapiga kwake George Lucas, inarudisha kwa kijana wa Mwanza Hussein Masha, Hussein Masha anapiga kwake Malota Samabolo Jagla, inapigwa kwake Edward Chumila, inasukumwa kwa Madaraka Selemani mzee wa Kiminyio, anawachambua wachezaji wa Yanga pale.
George Masato. Wewe.
Wapi Steven Nemes, hatari, gol!
Unajua umemtaja Edward Chumila, umenikumbusha mbali.
Ni hatari sana. Yanga wanapigwa bao la 4 hapa kutoka kwa Madaraka Selemani mzee wa Kiminyio.
Yanga alishe Selemani bao la 4.
Ili ulipigwa mpira mmoja bamia ambao wananchi pamoja na wachezaji wao walipotezana kiasi kwamba wakahisi kama wanacheza na timu ya Manchester kutoka Uingereza.
Unajua umenitajia Edward Chumila, umenikumbusha mbali. Yanga alishafanya usajili wa Yasi Abunapi kutoka Coast kwa ajili ya kumkaba Edward Chumila.
Ndio.
Kila mechi Chumila kwa anapiga Yanga enzi hizo.
Kwanza hicho kikosi nilichokutajia, Yanga waliteseka sana kwa muda wa miaka 10. Kuanzia 1993 wakati huo wako kina Damian Kimti akisaidiana, sasa ina 1994 anaingia Madaraka Selemani mzee wa Kiminyio akiwa anatokea Oman.
Damian Kimti.
Walichakaa Yanga sana mpaka mwaka 1998. Yanga wanakuja kuwazima wachezaji watatu wa Simba ili wakasaidia kwenye mashindano ya kimataifa.
Yaani Yanga wanaenda kimataifa lakini wanaazima wachezaji kutoka Simba.
Waliazima kutoka kwa Simba. Na mechi iliyopigwa Dar es Salaam, Yanga wakatoka suluhu na Raja Casablanca.
Bwana.
Baada ya kuondoka sasa kwenda kule, wakaenda na wachezaji wao wakajiamini, walipigwa 6.
Land Rover Festival 2024. 2024.